Mkachanganya kuni. Umeliandaa lini? Wakati anaandaa, kuna mtu alikaa pembeni yake, na huyu aliyekaa pembeni yake alijua tu akitoa fungu la kumi kuna mahali anavuka. Ndio maana fungu la kumi ni vita. Ukitaka kulitoa mtoto anaweza akaumwa. Taka kutoa fungu la kumi unaweza yani hata wewe mwenyewe ukaumwa kichwa ukailisha hata kwenda kanisani. Wewe fungu la kumi ni vita. Mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu lakini hajawahi kutoa hata fungu la kumi. Fungu la kumi ni hatua ya mtu. Yaani ile inagusa tu. Naona wakati anaandaa fungu la kumi sio vita ya chini. Ninakuamuru maisha yake uliyoyatoa. Alafu niliona wanaenda kuuza nyumba na ile nyumba mwanaume anamtoroka. Sasa angalia, huyu mama hatatorokwa na mume wake. Ninakuamuru kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Yeye Mungu atupae kuona sirini, ameshaona na hiyo vita haitasimama. Hataenda kuhangaika na pakuishi. Niliona anabeba mizigo na watoto anaenda kukaa kwa mama yake. Nyumba imepigwa mnada. Umenisikia na una masikio. Na chochote mlichokiandaa kwake. Naona wana hasira na mimi, hamniwezi. Hamniwezi. Ninaye Yesu. Ninakuamuru haraka. Haraka. Umekaa kwenye mlango wake na umesubiri hiyo nyumba iuzwe aondoke na watoto. Nimekuona haraka sana. Haraka sana. Haraka sana. Ulioambatana na hiyo jeshi ulioambatana nao. Umeshika hiyo sadaka ya fungu la kumi inakunyonga kabisa, mwachie. Mwachie. Inakunyonga kabisa hiyo sadaka. Ninatuma malaika kwenye huo mlango. Ninatuma malaika, mwache, mwache. Natuma malaika waende, malaika washindana naye. Washindanao na Bwana watapona kwa haraka. Wewe uliyekaa kwenye malango umesubiri msiba wake, umesubiri kicheko, umesubiri aibu yake. Naviringisha hiyo jiwe mara ya kwanza, mara ya pili, naviringisha hiyo jiwe, naviringisha hiyo jiwe, naviringisha hiyo jiwe la aibu, naviringisha hiyo jiwe la aibu. Huyu hataibika, hatarudi nyumbani na watoto, hatarudi nyumbani. Haijalishi hata mwanaume amemsukumia wapi. Naona anahangaika, anatafuta hela jioni, mawazo unaweza kuwekea mawazo mabaya. Naviringisha hiyo jiwe kule katika ulimwengu wako, naviringisha hiyo madhabahu, naviringisha hiyo malango ya kuzimu, natuma radi, natuma ngurumo, natuma tetemeko na kukamata kule katika ulimwengu wa roho. Ondoka. Mko jeshi, mko jeshi. Soma Marko 5 hapa. Jeshi liko hapa, jeshi liko hapa.
Wewe mwachie anywe tu sumu afe.
Kwa hiyo alikuwa anakunywa sumu afe. Umesikia? Huyu afe na hatakufa, ataishi. Hatakufa, ataishi kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu.
Tutampa hali ngumu mpaka anywe sumu tu.
Watampa hali ngumu mpaka anywe sumu. Sogeze hapa, sogeze hapa. Yesu ni mhukumu. Yesu anahukumu kila mapepo yanayotumia watu kujiua. Namtua hiyo mzigo, nambebesha mzigo, namtua hiyo mzigo. Alishaonja maisha mazuri. Kwa hiyo iko neema ya pili ya kuonja tena maisha mazuri. Iko neema na kanisa liseme amina. Iko neema ya kuona maisha mazuri. Haijalishi mnamwekea ugumu, yeye anampenda Mungu. Sasa nataka nimuinue viwango. Sikia hii madini ya wachawi, nataka niinue kiwango. Nataka niinue kiwango, simamisha. Maadamu amekaza kumpenda Mungu, maadamu amekaza kumpenda Mungu, Mungu ananiambia ya kwamba anaenda kumuinua tena mara ya pili. Yes. Anaenda kumuinua kiwango. Anaenda kumuinua kiwango.
Anamuinua na mume wake kiviwango. Natangaza mbingu, natangaza ardhi, natangaza kokote walikomshikilia. Mungu anaenda kumuinua viwango, anaenda kumuinua tena, anaenda kumuinua tena. Yes, baraka zote zinakaa kwenye tumbo. Anaenda kumuinua viwango, anaenda kumuinua. Ile sumu mliomwandalia afe, ile sumu mliokuwa mmemwandalia, simemwona kwenye mlango, ile sumu mliokuwa mmemwandalia afe, ile sumu naondoa hiyo sumu, naondoa hiyo sumu, nabadilisha hiyo sumu kuwa damu ya Yesu. Hiyo sumu imegeuka kuwa damu ya Yesu. Atakufa huyo katika jina la Yesu. Na kanisa shambani, shikeni sadaka. Watoto wako walienda shambani, tazama wamevuna. Cha kwanza wameleta madhabahuni pako. Baba, ninaomba hii mikono iliyorima, ninaona umewastawisha. Baba, ninaomba wameanza na wewe, jinsi walivyoanza na wewe ndivyo Mungu uende kuwabariki. Hawataishia kulima eka 2 au eka 3, watalima magunia na magunia. Mbingu zimesikia na ardhi zimesikia. Baba, asante kwa ajili ya malimbuko yao ya kwanza. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Lakini unapoteza bahasha. Jamani, usipoteze bahasha, eh?
Nilipoteza mimi ndo nilienda pale nikakosa mzee akaniambia lipo ofisini.
Hizi bahasha ndio maana siziweki kule, naziweka hapa. Naomba msipoteze bahasha. Amen. Najua ukipoteza tunaandika nyingine tena. Hivi vitu vinatengenezwa kwa pesa. Ninaomba fungu la 10 ni maisha ya mtu, lakini ni viwango. Jinsi anavyovuka ndivyo anavyobarikiwa. Jinsi anavyoendelea kukutumikia kwa uaminifu ndivyo unavyoendelea kumuinua viwango. Baba, ninaombea ili fungu la 10 mtoto wako ukamkumbuke na kwenye biashara ukamstawishe katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Amen. Leo tunahitaji kuja kule. Umesikia? Baada ya ibada. Lakini kuna itabidi umwambie mume wako atafute hela ya usafiri. Gari ipo lakini haina mafuta. Ili tukafanye huduma. Hebu shuhudia huko kidogo. Sababu ninashika fungu la 10, ninaona kuna anayelia alikuwa anachukua, sasa achukui tena. Shida ilikuwa ni nini? Na utuambie, na tunaenda kufanya huduma muda sio mrefu. Ongea huko. Sogea kidogo, sogea. Ni nini?
Sadaka
ya ulinzi. Baba, asante kwa ajili ya hii sadaka ya ulinzi. Tazama mtoto wako amekuletea hii sadaka, umlinde kwenye masomo katika jina la Yesu. Amen. Ongea kama mtumishi. Hiyo mic haisikiki eh? Ongea. Unajua kuna vita vingine unapigana navyo na hujui ile vita inatokana na nini. Mwaibishe shetani hapo. Fungu la 10. Baba, asante kwa ajili ya ninamuinua mbele zako. Baba, naomba mlinde, utunze pale alipotoa, mzidishe zaidi katika jina la Yesu. Amen. Hii sio bahasha yako. Bahasha yako ilikuwa imeshaenda mbali. Kazi yake yeye ni kula uchumi. Kwa hiyo akikutana na kamera hataki kuiona. Akikutana na keyboard anaenda kuiharibu. Aya, nimekwambia hivi, kamuite mume wake.
Anarudi sasa hivi.
Kamuite haraka.
Anarudi.
Fanya haraka. Kamuite haraka. Fanya haraka. Kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Muite mume wake. Umemkimbiza asikombolewe. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Fanya haraka utawamiliki. Fanya haraka utawamiliki. Fanya haraka utawamiliki.
Anarudi sasa hivi.
Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, nenda ukamlete. Nenda ukamlete. Unatumia uchawi gani? Wa kupaka au wa kufanyaje?
Matunguli.
Matunguli, haya piga matunguli. Mzee mbona piga matunguli? Piga matunguli haya. Haya, piga matunguli. Piga matunguli. Piga matunguli. Piga matunguli. Piga matunguli. Piga matunguli. Piga matunguli kwa jina la Yesu. Kuzimu anajua. Wewe kanisani ufunguliwe. Ambia kwa nini anafungua.
Anatusumbua. Umeona? Hata saa nyingine unataka kuja kanisani unashindwa. Kwa sababu gani? Wanajua unakuja kufunguliwa. Sasa angalia huyu mama, wala sijamwambia Jumapili na kuja kuwafungua, lakini ulimwengu wa roho uko wazi. Perania. Umetokea wapi Perania? Unaitwa nani? Apronia. Wewe unaitwa Perania. Melania. Mungu jina nzuri sana. Okay, sasa mama, kuna kitu ambacho kinakusumbua, lakini ile jambo limeanzia ulimwengu wa nini? Wa roho. Unaotaka nini? Niangalie mimi. Unaotaka nini? Unaotaka wapi? Kwenye kaburi. Naona jeshi alilonalo. Ana nini? Ana jeshi. Marko 5 nisomee pale. Napenda ninapofungua watu ujue ni nini kinaendelea ulimwengu wa roho. Ninamfungua huyu, lakini naonyeshwa huyu mama ana vita zaidi ya huyu, na ni mgeni. Umetoka Karatu? Nani? Nani amekushuhudia? Mtoto wako yuko wapi? Huyu huyu. Labda na tu. Kumbe ni mtoto wako. Ai kazi. Pamoja na huyu ni mgeni. Namfahamu. Hongera. Mama, naomba usome. Jamani, hapa ni anatusumbua.
Marko 5:1, neno la Bwana linasema, wakafika ng'ambo ya bahari
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni,
Na alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale
Makao yake yalikuwa wapi?
makaburini.
Makaburini. Sikia mama, huyu ni mtu alikuwa anateseka, alikuwa ni kichaa kabisa. Dalili za kwamba wanatamani kukuua ni kupelekwa makaburini. Na kupelekwa makaburini, makaburini wanakaa watu gani kanisa? Wafu. Kwa hiyo vita unayopitia ipo katika ulimwengu wa nini mama? Wa roho. Yaani kwa ujumla vita unayopitia, unatembea na roho ya mauti. Unatembea na roho ya nini? Mauti. Na ni neema. Kwenye mwili wako unaumwaga wapi? Mwili kuanzia, yaani hamna kituo, kote ni mgonjwa. Sasa umeona hiyo roho na ulimwengu wako wa roho anaona yupo kaburini na watu. Juzi kuna aliyekuwa makaburini, wanamwambia fufua maiti. Alikuwa na mapepo mangapi? Alikuwa na watu wangapi kwenye mwili wake?
Alikuwa na mapepo 2000.
Alikuwa na mapepo 2000. Pengine umefunguliwa mara tatu tu, pengine nani kakuponya, nani kakuponya? Wakaanza kupambana na Yesu. Tena walimfukuza Yesu, wakamwambia toka kwenye mipaka yetu. Mama, umeenda hospitali? Umeenda hospitali. Hospitali wakasemaje? Malaria kabisa isiyopona. Mama mwenyewe anashangaa. Malaria. Mzee? Mama? Wewe mtoto wa mwisho. Sasa rafiki yangu, kitu kimoja tu. Nataka moyo wako umpende Mungu. Si ndio? Umpende Mungu. Umpende. Yaani unaweza ukaona hata hivi, nimeenda wapi wapi? Yaani mpende. Umesikia mwanangu? Kwa sababu vita aliyoko nayo huyu na vita aliyoko nayo huyu na wewe na mwingine ni vita hii moja. Ni kama mnyororo, ni kama cheni. Umesikia? Kwa hiyo ili mama apone, Lazima ubebe imani. Ubebe nini mama? Imani. Ukiwa na imani, haya magonjwa utayaona kabisa. Na ukimpenda Mungu, haya magonjwa utayaona. Amen. Kuna vita nyingine naiona, lakini hiyo ni asili kule. Hiyo tutaongea ofisini. Umesikia? Kamata kwenye moyo wako. Umeokoka? Umeokoka. Achana na mjukuu, angalia maisha yako. Umeokoka? Huku nasikia kuna watu wanahitaji kumpa Yesu maisha. Kimbia. Njoo, njoo. Nataka kumpa Yesu maisha. Kimbia. Nahitaji kuongoza sala ya toba. Kimbia. Kimbia. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kimbia. Piga tu magoti mama. Upate hiyo neema. Oh Jesus. Hapo tu kwa chini, kwa chini chini hapo. Watendakazi hawapo wa mama jamani. Mnakaa nyuma ya mtu anayekuwa anaongoza sala ya toba. Nyanyua mikono mama. Nyanyua tu yote. Na nisizozijua. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Sitakuacha siku zote za maisha yangu, nitakutumikia mimi na uzao wangu katika jina la Yesu. Amen. Jesus. Baba, katika jina la Yesu, tazama huyu mama amekupokea. Kuna mateso mengi walikuwa wanamchukua kule katika ulimwengu wa roho, wanampeleka kwenye makaburi, wanamtumikisha kwa siri. Baba, nakomboa nafsi yake, ninaita nafsi yake magharibi, mashariki, ninaita nafsi yake kaskazini na kusini. Njoo kwa jina la Yesu. Jeshi la wafu linaloleta magonjwa, jeshi la wafu, ndio, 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 panda na mwende, panda na mwende, toka ndani yake. Aya, aya, funga mizigo, funga mizigo mwende, ondoka. Najua wengine wamekaa kwenye kichwa, wengine wamekaa kwenye kifua, wengine wamekaa kwenye tumbo, wengine wako kwenye miguu, wengine wako kwenye masikio, kila mahali imemzunguka. Aya, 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 roho ya kuchanganyikiwa. Yes, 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 yes. Enyi jeshi la wafu, enyi jeshi la wafu, enyi jeshi la wafu. Yes. Nyaka, nyaka, kanyaga, ondoka. Yes. Ondoka, bado, bado ameondoka. Bado, bado, bado. Mlikuwa mmemwandalia na kaburi. Toa hiyo biskuti hapo, mbona mnakaa na Biblia hapo mnaangalia wafu. Jesus. Niangalie mama. Niangalie. Kuna madhabahu zingine. Jesus. Hiyo nguo. Wewe uliyemkamata. Tena wewe unamjua vizuri sana. Wewe uliyemkamata, wewe uliyemkamata, wewe uliyemkamata. Wewe uliyemkamata mama huyu, uliyemkamata. Kata mawasiliano. Na kata mawasiliano na huyu mama. Na kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano. Haya, mwachie. Mwachie hiyo jeneza uliyoitengeneza. Pasuka. Pasuka wewe jeneza. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka, mwachie. Mshike kwenye mikono, mshike kwenye mikono. Pasuka kwa jina la Yesu. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu ndio. Mwachie. Mwachie. Ameumwa muda gani? Ameumwa muda gani? Miezi miwili. Miaka miwili. Anaumwa, anapata nafuu. Anaishi makaburini. Ndio amekwambia ndio makao yake. Natenganisha na roho ya wafu. Piga kuzimu. Baba, katika jina la Yesu, naombea imani ya mama huyu, kila walichomfunga na hiyo imani. Niangalie mama, Jina la Yesu. Naondoa upofu miaka miwili ya magonjwa yasiyopona na kutoa kwenye kaburi na kutoa kaburini kwa jina la Yesu. Yesu alipowaona yule mtu alimtoa kaburini, akamtoa na hiyo jeshi. Kuanzia sasa hautaishi makaburini tena katika jina la Yesu. Amen. Kapime ugonjwa alafu mje mniambie. Binti yake ongeza imani. Nasikia ili mama apokee uponyaji, ongezeni imani. Tusimame. Njoo, njoo. Njoo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kamata kwenye vichwa vyenu. Adui anapambana na vichwa. Naomba kama una mtoto, wale niliowapa maelekezo, niliwapa maelekezo. Wangapi walikubali yale maelekezo? Wangapi wanakumbuka yale maelekezo? Wangapi wanakumbuka maelekezo? Okay. Kamata sadaka zenu sasa. Niliwapa maelekezo kabisa wakati nawafundisha Jumatano na Ijumaa, na nikawaambia mje na wazazi wenu. Watoto wanaota wanaumwa mpaka wanaenda kulazwa mahospitalini. Watoto wengine wanaota wanakula nyama makaburini, wengine wanatoa maiti, wengine wanaota wanafukuzwa shule. Okoka Bwana. Kuokoka ni kuacha nini? Kuacha nini? Kweli. Sasa wewe unayeanguka kifafa bila kujua, unajua wanataka usimalize shule, na ni mtoto wa kwanza kwenye familia, maanake hii ni mbegu. Mtoto mzuri, anza kuwaombea, wawekeni mikono, wawekeni mikono, ndoto wawekee watoto mikono, waombee na muombee kweli kweli, si kuwapapasa. Ukiombewa unaenda unakaa. Waombeeni watoto, waombeeni. Ukishaombewa unaenda kukaa. Kamata kwenye moyo wako, hebu piga magoti, sema sala hii, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe. Usiogope, usifanye nini? Usiniogope. Unajua hicho kifafa kanakuzuia usisome. Kifafa sio kizuri. Mara nyingi wanaoanguka kifafa huwa wanakufa. Umesikia? Kwa hiyo utamani kufunguliwa. Na nilimwambia mwambieni mama yake anipigie simu. Jesus. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Futa jina langu, funga macho. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunirehemu. Sitakuacha siku zote za maisha yangu. Nitakutumikia katika jina la Yesu.
Out! Kwa jina la Yesu Kristo.
Unaona amelala kama maiti. Hii ndio roho ya kifafa inayofanya kazi. Amelala kama maiti kabisa. Sasa mtu kama huyu kusoma na kuperform ni ngumu sana. Umesikia? Mwambie mama yake anipigie simu. Hiki sio kifafa. Sasa si anafuatilia, mimi sina watu wengi. Hakuna wamama watumishi. Njoo masa msaidiane. Pole. Kamata hapo kwenye kitovu cha huyo mtoto. Toka ndani yake. Kitovu, kitovu. Papasa kitovu. Hapo. Ewe roho ya kifafa. Ewe roho ya kifafa. Unayepambana na mtoto huyu, unayepambana na nafsi hii, ewe roho ya kifafa, alipozaliwa hakuwa na kifafa, alipokuwa hakuwa na kifafa, alipofika darasa la 4 hakuwa na kifafa, alipofika darasa la 6 ndio kaanza kifafa naye. Kuanzia sasa hiyo nguvu namtoa kwenye mauti, namtoa kwenye mauti. Tenganisha na roho ya kifo, tenganisha na roho ya kifo, tenganisha kwa jina la Yesu. Mzaliwa wa kwanza kuanzia sasa ninaita nafsi yake njoo. Anaitwa nani? Levina. Ni jina la nani? La Kristo. Levina njoo kwa jina la Yesu. Levina njoo kwa jina la Yesu, ndio. Levina njoo kwa jina la Yesu. Kamata hapo kwenye moyo. Levina njoo, kimbia uje. Levina njoo, kimbia uje. Kimbia uje, Bwana Yesu anakuita. Kimbia uje, Bwana Yesu anakuita. Kimbia uje, Bwana Yesu anakuita. Unapokuja na kataa ya kifafa, usije na kifafa hapa. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninakuondolea roho ya mauti. Hautakufa tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Hakikisha mzazi wake ninamuona. Okay. Hiyo vita inayokuzunguka, toka roho ya kukataliwa. Hiyo vita inayokuzunguka, unaota ndoto mbaya, unaota ndoto mbaya. Yes, unaumwa. Naona roho ya kuumwa, naona roho ya kuumwa. Yes, achia huyu mtoto kutoka kwenu, achia huyu mtoto, achia huyu mtoto, achia mtoto, achia, achia, achia roho ya kifo. Ondoka, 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 mwachie, mwachie huyu, mwachie huyu. Anaitwa nani? Wazazi wengine wasogee, watuambie watoto. Beatrice, Beatrice njoo! Naita nafsi yako, naita nafsi yako, naitwa kifungoni. Beatrice njoo kwa jina la Yesu, njoo, Bwana Yesu anakuja, njoo nakukomboa. Yes, ni mateka huyu. Jesus. Baba, ninamtenganisha ulimwengu wa roho huyu mtoto, namtenganisha na ulimwengu wa roho wa giza, tenganisha na ulimwengu wa roho wa giza. Njoo Beatrice, njoo, kimbia uje. Bwana Yesu anakuita, huu sio mwili wako. Yes.
Achia mishipa, achia damu, achia mishipa, achia damu, achia serikali ya kiungu, achia eneo lake la kiungo, achia mtoto, achia mtoto achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo.
Namuomba mzazi wa Beatrice, huyu mtoto huwa anapitia nini? Ana changamoto gani? Ni mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Ah, ana vita sana. Ana vita sana. Eh? Yaani utumbo wake ni kama amehamishwa utumbo, ana utumbo wa plastiki. Aliwahi kunyolewa kichwa, walichukua alama za ulimwengu, walichukua ufahamu. Mama yake anaitwa nani? Priska. Priska. Baba, katika jina la Yesu ninamkomboa Priska pamoja na mtoto wake Beatrice. Ninamkomboa kwa aliko katika ulimwengu wa roho kuna ubaya. Wewe uliyemnyoa mtoto huyu, wewe uliyenyoa huyu mtoto ukamwekea utumbo wa plastiki, karakabashete Naita nafsi yake. Njoo. Toka kwenye shimo, toka kwenye gereza, toka kwenye mateso. Hautakaa tena makaburini. Yes. The name of Jesus. Toka! Toka! Vunjika! Out! Toka out! The name of Jesus. Yes. Toka kaburini. Naomba mama yake na Elisha. Mama yake na Elisha, mama yake na Elisha. Jesus. Elisha. Toka nje. Toka tena nafsi yake. Toka ya. Elisha kimbia nje. Toka makaburini. Toka na kutenganisha na wale wafu. Toka roho ya wafu. Yes. Achia kwa disciple chake. Anakaa makaburini, anakuwa huko. Ndio kazi anayofanya. Lakini vita ni ya mazingira mnakoishi, mazingira mnayoishi. Piga roho ya wafu. Piga roho ya wafu. Piga roho ya wafu. Piga roho ya wafu. Piga, kimbia uje Elisha. Kimbia uje. Wewe sio maiti. Wewe sio maiti. Wewe sio maiti. Kamera zote. Jamani, ombeni watu, ombeni watoto wafungue watu. Yes. Kamata watu, simama, simama, simama. Simama, simama. Na kuvua macho. Vua macho. Wanakupeleka wanakutumikisha. Toka! Yes. Wewe uliyepambana naye, unachukua huyo mtoto kwa siri. Flash kwa jina la Yesu. Out! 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 Yes. Bado nakutoa. Nafsi yako ninaita. Naita nafsi yako. Naita nafsi yako. Toka kwenye siku ulitaka mtoto atoke, mlisababisha ajali. Yeye aliona ameanguka, lakini sio kuanguka. Mlimfuata, mlimfuata, mlimfuata. Yes, yes. Huyu vita yake anaona wanyama, wanyama. Ondoka kwa mtoto, ondoka kwa mtoto. Yaani hawana vita na mtu, wana vita na mtoto. Yes, huyu ana vita na mtoto. Aya, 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 aya. Mauti, vita ya mtoto kutoka, na mmemsubiri kwenye kisu, mmemsubiri kwenye kisu, mmemsubiri kwenye kisu. Aya, sikia wewe uliyekaa kwenye kisu unasubiri damu, wakikata tu ili mtoto atoke, wanasema hapo ndio tutamchukua. Haya, haya, haraka, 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 haraka. Ninaona sadaka za wanyama, ninaona sadaka ya kuku, ninaona sadaka ya mbuzi, ninaona hiyo sadaka, hiyo sadaka waliokuandalia, ninaona hiyo sadaka. Haraka, haraka, huyu afi, huyu afi, huyu afi. Kamatisha sadaka yake imedondoka hapo chini, kamatisha sadaka. Huyu afi anajifungua kama wanawake wa Kiebrania, sikia, anajifungua huyu, anajifungua. Utaki ajifungue, utaki ajifungue. Ai, ai, toka, toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, chini ya kizazi, chini ya kizazi, chini ya tumbo. Ninasikia hiyo nguvu madhabahu kule. Yes, yes, yes. Ngoja nikunyonge na sadaka, sadaka ina nguvu. Aya, aya, aya. Wewe uliandaa sadaka, uliandaa sadaka ya kuku na mbuzi. Yes. Nakunyang'anya, nakunyang'anya, namfungua huyu, namfungua huyu, namfungua. Mauti haimuui. Hafi kwa kuzaa, hafi kwa kujifungua huyu, hafi, nasema hafi. Mtoto ataishi na yeye ataishi. Yes. Nafungua, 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 naona kaburi. Haya majeneza matatu ya nini? Haya majeneza matatu ya nini? Nafikiri si wajui. Majeneza matatu. La kwake,
Babake.
La kwake, la mume wake na la mtoto wake. Ndio liandae. Nimeona majeneza haya. La kwake, la mtoto na la baba. Kwa nini unaua wote? Kwa nini unamaliza kizazi kizima? Kwa nini unamaliza kizazi?
Anatutesa.
Anatutesa. Anawatesa. Anawatesa. Kwa nini anawatesa? Anaomba. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sikia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nitakujua wapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jitambulishe. Jitambulishe jina. Jitambulishe. Jitambulishe. Wewe ni nani? Babu. Babu. Kwa nini unamchukua mtoto? Kwa nini unamchukua huyu? Kwa nini unamchukua mtoto?
Muombe, mwachie mikono huyu baba. Kwani una nguvu za kutushinda wewe? Mwachie. Kaa. Haya, wewe babu, una miaka gani umekufa?
Mingi sana.
Eh?
Mingi sana.
Mingi sana. Kwa hiyo bado unamfuatilia mjukuu. Kisa anaharibu vitu vyako. Anaharibu vitu. Na zile kwa nini unamletea kuku? Kwa nini unamletea mbuzi? Eh? Sadaka. Sadaka. Ulimtolea sadaka. Ulimtolea sadaka ili afanyaje? Ili afe. Kwa hiyo ikawaje?
Si wewe umemzingira.
Eh?
Ni wewe umemzingira.
Mimi nimemzingira. Ndio maana afe.
Ndio.
Oh. Naona ukitenganisha na mchungaji maana yake wanataka wakuue. Kwa nini ulikuwa unamtenganisha na mchungaji wako? Naona alikuwa anamchukia.
Ili tumwangamize. Ili tumwangamize.
Alikuwa ananichukia huyu. Ni alikuwa ananichukia huyu wewe babu.
Ni mimi baba.
Eh? Na umenichukia muda gani? Muda mrefu.
Nimemtafuta muda mrefu.
Ehe. Ukamshindwa.
Nikamshindwa maana umemzingira.
Maana nimemzingira. Haya, si unaona na mtoto wake amezingirwa. Haya, na mtoto wake amezingirwa. Haya, na mtoto wake amezingirwa sasa. Amezingirwa. Nasema kuna majeshi, malaika wa Bwana wamezingira mtoto wake. Kwa mtamuua, hamtamuua mtoto. Hamtamuua nasema. Hamtamuua, hamtamuua. Haya babu, ondoka. Ondoka kwa mtoto. Ondoka kwa mtoto babu. Babu ondoka. Ondoka kwa mtoto. Ondoka kwa mtoto nasema. Ondoka kwa mtoto. Ondoka. Huyu sio kwenu. Ondoka. Haya. Unaondoka kwa serikali. Haya, ondoa vitu. Ondoa vitu baba. Jesus. Niangalie mama. Kuna wakati unaandaliwa vita. Umeelewa? Na sio vita ya kawaida. Halafu ni kama saa nyingine unasikia kunichukia, lakini sio kunichukia. Ni ile vita ambayo wanataka wakubali ajili ya mtoto. Wanataka nini? Umenielewa? Na wamekusubiri kwenye damu. Mara ya mwisho umeenda lini kliniki? Mwezi uliopita. Wamekwambia nini? Damu imepungua. Unaona? Wanakusubiri kwenye damu, yaani kiwe kigezo. Damu imefanya nini? Imepungua. Walisema mingapi? 9. Na mimba ina miezi mingapi? 8. Au nimekosea? Eh? Ina miezi mingapi? 6. 9. Wamekusubiri hapo. Kamata mtoto wako. Hapo. Yeye yuko hapo. Mauti, mauti, ondoka haraka. Mauti, ondoka haraka. Sitaki nicheleweshe. Sitaki nicheleweshe. Ondoka kwake. Na kuna siku mumempa mweleka, sio mweleka wa kawaida. Mlitaka hapo hapo ndio amalize biashara. Kama mtoto hatakiwi. Yes. Wewe unayekunywa damu, wewe unayekunywa damu unapunguza uzito wa mtoto. Kuanzia sasa ninarejesha hiyo damu. Mauti mliokuwa mmesubiri kule katika ulimwengu wa roho. Mauti. Naona nyuma yako kuna maneno mengi. Nafuta maneno. Nafuta maneno. Nafuta maneno yaliyobeba mauti. Nafuta maneno. Kila maneno mliyosema juu yake ninayafuta. Mauti iliyobebana na maneno kwamba tumemsubiri kwenye ujauzito ndio sehemu safi ya kumchukulia. Tunabadilisha yale majira mliokuwa mmekusudia. Tunatamka majira ya Mungu ambaye atajifungua salama, na hiyo damu ikaongezeke. Enyi majini mnaokunywa damu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninarudisha damu iliyo hapa katika jina la Yesu. Amen. Kamata mtoto wako mama hapa, kila mazingira mlioyaandaa, kamata moto, kamata moto. Yes. Haya, kutana na moto, Kwenye ndoa. Nakumbuka yule mtoto niliyemwombea kichaa yule, alikuwa anakimbilia mlango. Yaani Wamasai wana uchawi wa kukimbilia mlango, wa kujichanganya. Yes. Yes. Unaona kama kizunguzungu. Unaona kama kizunguzungu, sio wewe. Ninawaondoa wa kwanza. Wa kwanza namtoa kwenye mabega. Wa kwanza namtoa kwenye mabega. Wa kwanza anayekula moyo. Haya. Wa kwanza. Wa kwanza mwachie huyu dada. Mwachie. Na unamwachia na mtoto wake. Unamwachia na mtoto wake. Mtoto wake anaitwa nani? Gideon. Wewe unayemtaka Gideon, mlete hapa. Kuna mtu anayetaka mtoto. Kuna mtu anayetaka mtoto. Baba, katika jina la Yesu, ninamkomboa binti huyu. Namkomboa na uzao wake. Yes. Hiyo sura ya bandia mliomvalisha. Hiyo sura bandia mliomvalisha. Hiyo sura ya bandia mliomvalisha. Mmemletea mahangaiko kwenye moyo wake. Akitaka kutulia hawezi. Akitaka kula chakula hawezi. Naona mmemfunga chakula. Hawezi kula chakula kwa viwango anavyovitaka. Kamata kwenye tumbo hapa. Hapa kwenye tumbo hapa. Hapa. Hiyo nguvu iliyoingia. Hiyo nguvu, yes. Vuta. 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 Narudisha tumbo lake halisi. Rudisha tumbo lake halisi. Roho ya joka. Wewe joka. Wewe joka. Wewe joka. Wewe joka. Kamata wachawi wote. Wewe ni wapi? Wewe ni wapi? Mijingu. Na kamata wote wa mijingu. Na kamata wachawi wa mijingu. Na kamata wachawi wa mijingu. Na kamata wachawi wa mijingu. Na wanyonga. Hao wachawi wa mijingu wana madaa, wana madaa, wana madaa, wana madaa. Na wanyonga. Na wanyonga wachawi wa mijingu. Na wanyonga kwa jina la Yesu. Na wanyonga kwa damu ya Yesu. Akamata. Na wanyonga na sadaka. Na wanyonga na sadaka. Na wanyonga na sadaka. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Wachawi wa mijingo waliokusanyika. Wachawi waliokusanyika. Na wanyonga. Na wachinja. Enyi majoka. Enyi majoka. Enyi majoka. Wachawi wote na wakamata. Na wapindua. Na vunja malango yenu. Na vunja kuzimu. Na vunja. Achia huyu mama. Achia. Achia aishi. Achia dumu. Achia akae kwenye ndoa katika jina la Yesu. This man. In the name of Jesus. Jamani, saa ya kufungua watu ni sio kawaida. Ni vita hizi. Jesus. Nataka unyanyue mikono yako. Mungu anahitaji akuinue viwango. Natamani kuendelea kutabiri lakini muda umeisha. Yes. Nyanyua mikono. Sema Bwana Yesu, naomba uninyanyue viwango vya juu. Naomba uninyanyue viwango vya juu. Maisha yangu yawe ya hatua, nafsi yangu iwe ya hatua. Bwana Yesu, nisaidie ninavyokupenda, ninyanyue kwa viwango vya juu. Maisha yangu yabadilishwe, yaweke kwenye nafasi ya kukupenda. Roho Mtakatifu, asante siku ya leo nimepokea viwango vyangu vya rohoni na vya mwilini. Sitakaa chini, nitakuwa juu, nitaruka juu, nitakuwa juu, nitapanda, nitaongezeka, nitastawi, nitakuwa na neema na kibali kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Anahitaji kupakata. Yes. Anahitaji kupakata. Anahitaji kupakata. Hakuna ambaye hapendi mtoto jamani. Ewe jini uliyekaa kwenye kizazi. Ewe jini uliyekaa kwenye kizazi. Achia. Hii ni sadaka yake na ni alama yake. Chia. Yes. Fungua ile tumbo. Fungua tumbo la uzao. Jesus. Kwa mizani.